Tunataka kuona wanaMusoma wakiwa salama na amani, si ndio jamani? Sasa Musoma tunaotaka kuijenga ni yenye utulivu. Rukuba tunaotaka kuitengeneza ni yenye umoja, sio Rukuba ya kupigana, sio Rukuba ya kunyanyasana, sio Rukuba ya kutoana ngeo wala kutoana roho. Ni Rukuba ya amani na utulivu. Sasa wale ambao wananyanyasa wanawake wajue kabisa mwisho wao umefika. Wale ambao badala mwanamke kukaa naye kwa upendo, kama umemchoka mrudishe kwao. Mwanamke hajaletwa kuwa ngoma, mwanamke ameletwa kutunzwa, mwanamke ameletwa kupendwa, mwanamke ameletwa kutengeneza familia. Sasa nimeambiwa na nimesikia yuko mtu ambaye amepiga mtu, amepiga mwanamke, amepiga mkewe, kachukua shoka katwanga na amekimbia. Mimi ndio mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii. Natoa masaa 24 kwa yule kijana aliyekimbia aje ajisalimishe mara moja. Natoa masaa 20 na hapa maelekezo nayo yatoa. Familia iwe barabarani, iwe kwenye mialo. Nimetamka tena, ni marufuku unyanyasaji wa aina yoyote wa kijinsia katika wilaya yetu ya Musoma, ambao wanawapiga waume zao. Sasa niseme nisiseme, Musoma tunaotaka kuijenga ni Musoma ya upendo, Musoma ya amani. Ni marufuku kupigana pigana, ni marufuku kunyanyasana. Kwa hiyo kama alikuwepo mwanamke au yupo ambaye anamnyanyasa mume wake, kuanzia leo ambie yule kijana amesema marufuku.